Kwa nini nasema hivi? Kwenye shule za msingi peke yake, kwa takwimu ambazo tunazo, ambazo bado hatuna uhakika kama ni halisia, tuna upungufu wa vyumba 500 vya madarasa katika halmashauri yetu ya manispaa. Lakini kwa upande wa shule za sekondari, kwa takwimu ambazo tunazo, ambazo pia tunapaswa kuzifanyia kazi, tuna upungufu wa vyumba 72 vya madarasa. Hapo hatujazungumzia wale wanaojenga miundombinu ya kutolea huduma za afya. Najua Crescencia anajenga kituo kikubwa, ni zahanati ambayo inafanana na kituo cha afya. Najua Mheshimiwa Yobo anajenga zahanati katika mtaa wake wa Likuyufusi, na wengine pia wanafanya hivyo. Upungufu huu wa miundombinu hatuwezi kuuondoa kama hatutaimarisha ukusanyaji wa mapato. Lakini kwenye hili la mapato yako mambo mawili au matatu. La kwanza, uaminifu, uadilifu katika ukusanyaji wa mapato kupitia vyanzo tulivyo navyo. Tunazo mashine zetu, tumewaweka watu wetu huko, lakini kwenye masoko tuna watu wetu tumewaweka huko. Je, wanakusanya mapato kwa kufuata uaminifu na uadilifu? Nasema hivyo kwa sababu ninazo taarifa kwamba mambo sio mazuri katika soko kuu, na soko kuu ndio chanzo chetu kikubwa cha mapato ya manispaa. Lakini jambo la